Then someone told David, saying, Ahithophel is among the conspirators with Absalom. And David said, Oh Lord, I pray, turn the counsel of Ahithophel into foolishness. Kuna watu ambao baba hatarajii watamuasi. Yaani hapa kuna wengine ni sawa, unajua tu huyu hakuwagi serious, huyu tu ni muasi. Lakini kuna wengine hapa, huyu baba yenu haezi tarajia mnaweza muasi. Ahithophel was such a man. David never expected of all people that Ahithophel can turn against him. But this guy operating with a Luciferian anointing. Maana Lucifer, he turned the hearts of a third of the angels and convinced them to rebel with him. Dangerous sons do not rebel alone. They set up WhatsApp groups. They call people for coffee meetings. Anakwambia kuja tu tukunywe kachai. Anakwambia kuja tu tukule lunch. Lakini ukienda pale ile kikao ni kikao ya kudiscuss manyonge ya pastor, ni kikao ya kuongea vile hiyo kanisa sio mzuri tena, ni kikao ya kudiscredit mtu wa Mungu. Lakini wako na anointing. They are so convincing ya kwamba ukiwasikiliza maneno yao unaweza anza kutoa machozi na uone ukweli huyo mtu ameonewa, ukweli huyo mtu amenyanyaswa, na unaanza kusikia hata you can side with that person. When you side with Absalom, you are become a partaker of his curse. You become a partaker of his judgment. As Absalom dies, you also die. You become a partaker of his judgment. Dangerous sons have an anointing to influence other sons to rebel. Ulikuwaga mzuri, you used to tithe very well. Uliacha juu ulipewa story na dangerous son. You used to partner with the work, but you stopped because you encountered the ministry of a dangerous son. Wakati unaona mtu alikuwa amejitolea, alikuwa na passion na commitment na dedication, lakini unaona all of a sudden hiyo commitment imeisha, hiyo passion hakuna. There are high chances ya kwamba alikutana na dangerous son, akahubiriwa injili ya dangerous sons gospel, akaonyeshwa vile pesa inatumika vibaya, akaonyeshwa vile udio kazi wanakulanga tu pesa, akaonyeshwa tu vile huyo pasta yeye kazi yake ni kujifanya tu na pesa za watu. Yani akatiwa injili ya kumcorrupt mpaka ile commitment ikaisha. Alikutana na dangerous son. Ahithophel, he was ordained to be David's counselor. The Bible says he was David's counselor. Ahithophel hakuwa akwe counselor wa Absalom. He was David's counselor. Praise the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa inapasa, hakuwa ameanointiwa awe counselor wa Absalom. Ile neema ya kushauri iliyokuwa juu yake, Mungu alikuwa ameiweka kwa sababu ya Daudi. Na Ahithophel hakujua kwamba hii neema nimeipewa kwa kusudi gani. Sikupewa kwa ajili ya kufanya vitu vingine vyote vile navyotaka. Ya kwamba Mungu alikuwa amemwamini na hiyo neema for the vision that was upon David, to support David's kingdom, to be an advisor of David, not an advisor of everybody else. He was a helper of David. When sons are well aligned, God releases grace upon them. But when he was out of alignment, David prayed a prayer. He said, God turn his wisdom to become foolishness. Ombi moja likasababisha Ahithophel afilisike. Ombi moja. When a father is wounded, he begins to make dangerous statements. Akiwa tu kwa peke yake. Huenda asisimame mbele ya watu aongee, lakini kule moyoni, baba akiwa ameumizwa, anaanza kuongea maneno. Huenda mtu yoyote hata yasikia, lakini matokeo yale yanayofanyika kwa mioyo, kwa maisha ya wana, unajua kuna kitu kimetamkwa. Mababa wakiongea, ardhi inawasikia. Mababa wakiongea, mbingu zinakubaliana nao. Ndio maana Biblia inasema you shall honor your father and your mother, that it may be well with you and that you may live long on earth. Mioyo ya baba ama ya mzazi, moyo wake ukiwa uko na kitu kinyume nawe, hapo ndo kunakuwa na ile blockade ya grace. Grace can be withdrawn. Oh, hallelujah.